Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mambo makubwa ni mawili ambayo kila Muislamu anatakiwa achukue tahadhari, ajichunge, ayalinde na ayadhibiti kiuhakika. Jambo la kwanza ni jambo linalohusiana na akida yake, na jambo la pili ni jambo la swala. Haya ni mambo mawili makubwa mno. Mtu yaweza kuwa labda ana upungufu katika jambo lolote katika dini, ima kuteleza katika maasi ama kuwa na upungufu katika kutekeleza baadhi ya nyajibu, lakini ajitahidi haya mawili ayadhibiti, kama hataki ale hasara duniani na kesho akhera. Na ndio maana hata ukiangalia katika upangiliaji wa nguzo za Uislamu kwa uoni wa karibu, nguzo ya kwanza ni ipi? Inahusiana na shahada, jambo la aqida ya Uislamu, na nguzo ya pili ni nguzo ya sala. Kwa uoni wa karibu tu, pasina kusherehesha sana kiundani. Hapa Allah alikuwa anatuonyesha kwamba jambo la kwanza ni aqida, jinsi akida yako ilivyo. Jitahidi kuizingatia sana akida yako, jitahidi kujiepusha sana na mambo yanayoiharibu akida yako, yanayoitengua, kuichanachana. Hivi leo mambo mengi yametapakaa katika jamii yetu ya Kiislamu. Tayib, mambo ya shirki, mambo ya uchawi, mambo ya hirizi, mambo sijui ya kutaka misaada kwa majini, mambo ya kutaka baraka sijui kwa mawalii na kadhalika, mambo ambayo kwa hakika yanatia doa kubwa sana katika akida, bali huenda mtu akajikuta ashaondoka katika Uislamu na wala hajui. Kwa hiyo tujitahidi sana katika hili jambo la akida, akida zetu ziwe safi, tujitahidi kuzisoma, wanetu tuwafundishe hili jambo, bali sisi wazazi, sisi ndo namba moja tunaotakiwa kujifunza hili jambo la akida. Mtoto unaweza kuta ajua kusoma vizuri Qur'an, ama ustadhi ajua kusoma vizuri Qur'an, ama mtu yoyote, lakini akida yake ipoje? Akida yake haina maana kwa hakika, na unakuta Qur'an yake haimsaidii chochote. Tayib, kwani hata leo kuna baadhi ya watu si Waislamu wanaweza kusoma Qur'ani vizuri. Mmoja wapo ni kama mchungaji, wanaofuatilia mitandao ya kijamii wanamjua, anasoma vizuri Qur'an, soma Al-Fatiha vizuri, lakini akida yake ni nini? Sio Muislamu yule, ila Qur'an anaisoma vizuri. Ukiuliza upande wa akida hajui chochote na wala hataki kuitakidi kama inavyotakikana. Tayib, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia manabii akatupa habari zao katika surati Al-An'am, baada ya kuwataja jopo la manabii wengi, si Suleiman, Daud, Ayub, Ilyas, Alyasa na wengineo. Chini, baada ya kueleza kwamba hao ni wale niliowateua waliokuwa bora na mfate mienendo yao, alisema walau ashraku, na yalaiti wangelinishirikisha na chochote, basi amali zao zote zingeliharibika. Wabilkhusus akamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau ashrakta la habita amaluk, ya laiti ungenishirikisha ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, amali zako zote zingeliharibika kwa kunishirikisha tu na chengine, kuiharibu akida yako. Hivi leo wapo wengi ambao wanatoa sadaka, wanasali, wanafanya amali njema zote ambazo zinadhihiri kwa muumini, lakini akida yake ni mbovu ya kutupilia mbali. Haisaidii kwa hakika kuwa na akida mbovu, hata kama ukifanya amali 1000 haina maana, na Allahu subhanahu wa ta'ala hatothamini yale matendo yako, itakuwa ni habaan manthura, ni kama vumbi tu inayopukutika siku ya Kiyama. Na jambo la pili ni jambo la swala. Tujitahidi kusimamisha swala, tujitahidi kuzingatia swala. Na hizi swala nazungumzia ni swala tano kwa hakika katika siku. Hapa hatujaongelea jambo jingine, sijui labda nawafil, sijui qiyam, la, sala tano tu, hata usipozidisha chochote ukajitahidi swala tano kuzizingatia. Na huu ulikuwa ni miongoni mwa wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anakaribia kukata roho, aliuhimiza umma wake kuzingatia hili swala zima la kusimamisha sala tano za wajibu. Wewe fanya ufanyayo, hata ufanye madhambi gani, lakini swala yako usiachane nayo. Madhambi yote fanya, Si kwamba nakuruhusu, lakini hili lisikufanye sala yako uachane nayo. Tayib, rudi kwa Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, unaweza kuta hata binti labda havai hijab, tayib, lakini muda wa sala basi angalau ajitahidi ajisitiri, asimamishe swala zake tano. Tuna mapungufu chungu nzima, lakini haya mawili tusiyaweke katika mapungufu yetu, swala la akida zetu na swala la kusimamisha swala. Lichukulie kama unavyoona mwanadamu anavyokuwa na haja ya chakula kisafi na anavyokuwa na haja ya pumzi iliyokuwa nzuri, clean oxygen, understand? Hata kama vingine asipovidiriki, labda akawa yupo uchi, hana pa kulala, lakini hivyo viwili akivimudu, Allah akamruzuku akawa na kula yake nzuri, akawa ana kupumua kuzuri, anavuta pumzi nzuri, basi mengine anakuwa ni kama ziadati. Cha kushangaza hivi leo mtu anaweza kujenga misikiti zaidi ya miwili mitatu, lakini yeye mwenyewe swala yake haisimamishi. Sasa sijui anakuwa anategemea nini? Anafikiria kwamba hawa wanaosali wamemtekelezea wajibu wake au vipi? Na sisi hatutokataa kusali katika misikiti uliojenga, lakini ni mithili ya wewe kuwavisha watu nguo halafu ukabaki uchi, haina mazingatio. Huu ndo msingi, haya mengine ni ziada. Vivyo hivyo na akida yako ni kama vile msingi umeuvunja, halafu unategemea jengo litasimama, haliwezi likasimama. Naam, yani kama vile wewe kiwanja si chako, lakini umejenga nyumba yako, haina tija, bali utakuwa umekula hasara. Wallahu a'lam.